Kwanza Chuchu Hans, nafikiri Watanzania watakuwa surprise sasa hivi kuona ni jinsi gani upo kwenye Bongo Movie na unaenda kwenye muziki wa bendi ya usimamizi. Kitu gani umekiona kwanza kwenye hii bendi ya Ubuntu?
Juhudi zao, wana juhudi sana kiukweli. Nyamwela anajitahidi sana, na pia nia yote mpaka nikafikia stage ya kuweza kumsupport Nyamwela ni kwamba unajua anaweza. Nyamwela anajulikana, sio mtu ambaye hajulikani, ni wa kitambo sana, lakini ni muda mrefu kwanza kwa tunapanga plan, Chuchu tukae chini tuongee, unimanage. Sijui yeye ameona nini kwangu, lakini mimi kwake yeye kinajulikana, nadhani hata kwa Tanzania, kwa kila mtu, sio kitu kigeni kwamba anaweza na juhudi ya. Kwa hiyo kuna malengo, nikasema okay, kwa sababu nia ni kusapotiana. Kwa hiyo huwezi jua mimi na nguvu gani ambayo naweza akatimiza malengo yake, na yeye pia kutokana na juhudi zake akaweza kurahisisha. Kwa hiyo ndio hivyo, nikaona hiyo ni muda mzuri tukifunga mwaka na kumanage ili mwakani, na kwa sababu mambo mazuri mengi yanakuja, si unaona kama hivyo tumepata hiyo safari mwaliko tena. Kwa hiyo imekuja pia right time kabisa, tunaenda Nigeria kwenye mashindano, Mungu akijalia tunaweza kurudi, of course lazima niende nikaangalia, kwa sababu anaenda miaka 2, mimi nilikuwa bado sija manage.
Leo utaenda.
Kwa hiyo sijajua wapi wana nani hawarudi na tunzo. Unaelewa? Kwa hiyo nadhani kuwepo kwangu kule itasaidia sana juhudi zao kuzidisha ili tuweze kurudi kuwakilisha Tanzania vyema, kwa sababu hatuwezi kuwa bendera tunaenda nayo tunarudi nayo, tunaenda nayo, lazima turudi na kitu. Yes.
Okay. Pia tukirudi katika experience yako wewe juu ya umanager, umefanya hii kazi kwa muda gani mpaka uisimamie Ubuntu leo hii? Unaweza kuja kuisimamia kweli na ikaenda mbele?
Yeah, I believe, naamini hicho kwa sababu paka ukiingia kwenye kitu ni kwamba unaona kabisa kuna kitu ambacho unaweza ukasupport, kwa sababu unajua manager watu wanachukua tofauti. Manager ni kumsupport msanii, kumsimamia baadhi ya vitu ambavyo yeye anashindwa kuvihandle. Kwa hiyo naona kabisa kuna kitu fana na unakitaka, kwa sababu tumeongea mengi. Umeelewa? Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine mimi naweza nikawa nafasi kubwa sana ya kutimiza ile ndoto yake ambayo na siku zote anahangaika nayo.
Turudi sasa 2020 ndo mwaka mpya unaingia. Kitu gani kipya kitafuata kwa Chuchu Hans?
Kwa upande wangu au kwa upande wa wasanii wangu?
Wa kwako juu ya Bongo Movie.
Kwangu mimi kuna series ambayo nimeshoot ambayo nitailaunch rasmi nadhani tusubiri mwaka upinduke. Nimemaliza shooting juzi. Yes, itakuwa inaonyeshwa Swahili Flix. Kwa hiyo ambayo ni confirmed kabisa itakuwa inaonyeshwa Swahili Flix. Kwenye TV nyingine bado, nikishirudi safari nitaanza kushughulikia kwenye TV nyingine, lakini kabisa kabisa ni Swahili Flix. Kwa hiyo tutailaunch rasmi na wataiona kwa sababu ni series ya kitofauti sana. Nimejaribu kuchukua wasanii wa zamani wale ambao wamepotea sasa hivi, kuna kina Waridi, nakumbuka kama Waridi, wakina Bishanga Bashaiga, yani wale wakina Kelvin, ya kuweza ondoa watu ambao ni chimbuko la sanaa, lakini watu wamekuwa hawachukui kwenye casting. Sijajua ni story au vipi. Kwa pia kuna vitu vingi ambao ni tofauti kwenye hiyo series. Yes.
Inatoka lini hiyo?
Nategemea mwakani kwa sababu ilikuwa itoke hii Disemba, lakini kutoka tunasafiri inabidi nikirudi tena. Kwa hiyo ni
Kwa safari ya Ubuntu imekatisha zoezi letu.
no, kutokana nimemaliza shooting afu ndo safari pia na nani. Kwa hiyo ikiwa editing mimi nakuwa nasafiri, nikirudi tuna launch rasmi na watu wanaweza kuiona kwenye app. Kwa hiyo ni vizuri pia wakifungua app mapema ili kitu kikianza, kwa sababu Swahili Flix na sasa hivi itakuwa inaonyesha mpaka live. Yes.
Turudi upande wa pili kwa kuzungumzia familia vipi?
Familia iko poa, nashukuru, ya watoto wako poa. Hivyo.
Mzazi mwenzako
Anaendelea vizuri tu.
uko poa na mawasiliano yapo kama kawaida?
Yes. Sijai kukatisha mawasiliano naye kwa sababu ni mzazi mwenzangu na baba mtoto wangu, kwa hiyo hamwezi kukaa bila kuwasiliana.
Kumekuwa na maneno mtaani kwa kuaminika kwamba mmetengana juu ya swala la mahusiano. Kuna ukweli juu ya hilo Chuchu?
Sijui kwa nini watu wanazungumzia sana kutengana. Nadhani wanaomba hivyo au ni nini, sijaelewa.
Wanaongelea tu.
Mtu na mtu, watu wakishazaa kutengana ni ngumu sana. Yaani hilo watu waijue kwa sababu mawasiliano yatakuwepo tu. Mtawasiliana kama mtu wasiliana kimapenzi basi mtawasiliana kwa sababu ya mtoto. Yeah.
Asante sana Chuchu.
Asante.